China Girl. Asubuhi nikiwa natoka kazini, nipo njiani kurudi nyumbani. Nilikutana na Pili, nikamsimamisha ili niweze kuzungumza naye. Lakini Pili alikataa na kuendelea na safari yake. Nilimuita ili tuweze kuzungumza, lakini aligoma huku akiniambia hawezi kutembea na mlinzi kwa sababu hana pesa za kutosha za kumpa. Kwa hiyo mimi nitafute wa hadhi yangu, lakini yeye simuwezi maana ni maji marefu. Da, nilishakuhuzunika tu na kuendelea na safari yangu ya kurudi nyumbani, maana nilikuwa namfukuzia Pili muda mrefu sana. Lakini kila siku ananikataa kwa kusema kuwa kipato changu ni kidogo sana, hivyo siwezi kutoka na yeye shangingi wa mjini. Nitafute wachovu wenzangu ambao ukiwahonga 5,000 wameridhika. Ndio maneno aliokuwa ananiambia hayo. Mimi naitwa Januari. Kwa sasa hivi nafanya kazi ya ulinzi kweli, lakini ni kazi niliyojishikiza tu kwa sababu mimi nimesoma, nina elimu ya juu sana kuhusu mambo ya uchumi, ila kwa sasa hivi nafanya kazi ya ulinzi kwa sababu bado sijapata ajira ya kitu nilichokisomea, ila sikuwahi kukata tamaa kwenye maisha yangu hata siku moja. Kila siku naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wangu siku moja. Nimeamua kuingia kwenye kazi ya ulinzi kwa ajili ya kumsaidia mama yangu baadhi ya majukumu. Maana mimi ni mtoto wa single mother. Mama yangu alinilea peke yake tangu nikiwa mdogo kabisa. Na kajitahidi sana mama yangu kanisomesha yeye mwenyewe mpaka namaliza masomo yangu. Big up sana mama yangu. Yeye anafanya kazi kwa bosi moja hivi mwenye pesa zake mjini. Huyu bosi wake kamwajiri mama yangu tangu akiwa binti mdogo kabisa. Kipindi ambacho ndio kwanza katoka kuniachisha kunyonya, ndio akapata kazi kwa huyu bosi. Kafanya kazi hapo mpaka sasa hivi mimi ni kijana mkubwa. Kanisomesha kupitia pesa aliyokuwa analipwa hapo mpaka mtoto wake nimemaliza masomo yangu. Sasa hivi nimemaliza masomo, nimeona bora nitafute kazi ya kujishikiza tu kwa muda huku naendelea na harakati za kutafuta kazi. Maana niliona sio vizuri nikae nyumbani niendelee kumtegemea mama yangu ikiwa sasa hivi mimi nishakuwa kijana mkubwa, nina uwezo wa kujitafutia pesa mwenyewe. Mama yangu alikuwa anafanya kazi za ndani ila alikuwa hakai kwa bosi zake. Alikuwa anaenda asubuhi na jioni anarudi nyumbani. Bosi wake alikuwa anaitwa Mauridi. Mke wa bosi wake alikuwa ni Mchina na alikuwa anaitwa Lamla. Hili jina la Lamla Mauridi ndio alilompa mkewe, maana jina lake la Kichina Mauridi alikuwa anashindwa kuliita. Mauridi na Lamla walijaliwa kupata mtoto mmoja wa kike ambaye walimuita Rauhia. Huyu binti alirithi Uchina wa mama yake, maana alikuwa ni Mchina pure. Na Rauhia hakusoma Tanzania, alisoma nchini Urusi huko na baada ya kumaliza masomo yake ndio akarudi nchini Tanzania. Mimi na Rauhia tulizaliwa mwaka mmoja, ila Rauhia alikuwa mkubwa kidogo kwa miezi. Nilifika nyumbani nikafungua mlango na kuingia ndani. Huko nilikuta kuna kiporo cha wali na maharage. Nikachemsha chai kwenye jiko la gesi na kupasha kile chakula. Baada ya hapo nikala, nilivyomaliza kula nikalala kwanza kupunguza uchovu. Jioni mamangu akarudi nyumbani bwana. Muda huo mimi nilikuwa nipo mtaani tu na marafiki zangu. Baadaye muda wa saa 2 ndo nilirudi nyumbani. Nilimkuta mama akiwa na furaha sana na alivyoniona akaniambia na maongezi na mimi. Tulikaa sebuleni na nikamsikiliza alichokuwa anataka kuniambia. Mama akasema yeye kazini kwake ana ukaribu sana na Rauhia, mtoto wa bosi wake. Rauhia ni binti wa kitajiri lakini hana shida, anachangamana na watu wote. Tangu Rauhia arudi kutoka masomoni alikuwa yupo na ukaribu sana na mamangu. Na siku ya juzi Rauhia aliweza kuona picha zangu kwenye simu ya mama. Mama akanambia kuwa Rauhia amenipenda sana mimi na anahitaji kuolewa na mimi. He? Mimi nilishangaa sana, mtoto wa bosi Maulidi kanielewa mimi? Mama akasema ndiyo, Rauhia kanipenda sana na yupo serious anahitaji kuolewa na mimi. Na mama akaniambia ole wangu nikatae kwa ajili ya wanawake vya huku mtaani ninavyohangaika navyo. Akaniambia kuwa atafurahi nikimuoa Rauhia kwa sababu ni binti msomi, muelewa sana, hana majivuno japokuwa amezaliwa na wazazi wenye pesa sana. Basi mama yangu alimpamba Rauhia sio kidogo. Mimi nikamwambia nimemuelewa, lakini mimi kwa upande wangu sina hobi na wanawake weupe. Na huyo Rauhia ni mweupe haswa, hajarithi ngozi ya baba yake. We, mama akaniambia lazima nimuoe Rauhia. Akaendelea kuniambia kuwa eti sioni kama ni bahati kupendwa na binti kama Rauhia, binti wa kitajiri, au nimezoea maisha yangu ya kimaskini. Nikamwambia mama nipe muda wa kumfikiria Rauhia. Kumwambia vile, ghafla mlango ukafunguliwa na Rauhia mwenyewe akaingia ndani. Tulishangaa kumuona na Rauhia akasogea nilipo na kuniambia kuwa ananipenda sana, anaomba nimuoe tuwe mke na mume. Nilibaki kimya nisijue cha kuongea. Rauhia akaendelea kuniambia ananipenda sana na anaomba tuwe pamoja. Nilijikuta namfikiria Pili, binti wa mtaani kwetu hapa ambaye nampenda sana mimi. Lakini yeye Pili hanipendi mimi kutokana na umaskini wangu.
Lakini Rauhia kanipenda jinsi nilivyo na wala hajapenda kitu chochote kutoka kwangu. Nikajikuta namwambia Rauhia kuwa nimekubali kuwa na yeye. Alifurahi sana Rauhia na kunifuata kunikumbatia kwa furaha sana. Hata mama naye nikamuona katabasamu. Mwezi mmoja ukapita. Ulipita mwezi mmoja mimi na Rauhia tukafunga ndoa. Ilikuwa ni furaha sana kwake na wazazi wake na hata mamangu naye alifurahi sana. Maisha bana yakaanza kubadilika kwa upande wangu. Si unajua ukiwa karibu na Walidi, basi na wewe utanukia. Kazi ya ulinzi niliachana nayo. Bye bye, na kuajiliwa kwenye kampuni ya baba mkwe. Nikang'aa, nikapendeza, nikaanza kuvutia. Mabinti wakawa wanatamani kuwa na mimi kwenye mahusiano. Kwa sasa mamangu nimemhamisha kwenye ule mtaa tuliokuwa tunakaa. Ila kipindi kabla sijamhamisha nilikutana na Pili. Alishangaa sana kuniona nikiwa nimependeza sana. Akanambia kuwa ndoa na binti wa Kichina imenipenda sana. Nazidi kuwa mzuri siku hadi siku. Akataka tuwe kwenye mahusiano. Akisema yeye yupo tayari kuwa hata mchepuko wangu, mpango wa kando. Mimi nikakataa kwa msisitizo sana kuwa sihitaji mahusiano na yeye. Maana kipindi nilivyokuwa sina kitu alikuwa ananidharau sana. Alafu sasa hivi kaona nimejipata, anataka kujileta. Basi nikagoma kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sikutaka kumuumiza China girl wangu. Ananipenda sana na kanitoa mbali sana. Kipindi hicho pili anataka mahusiano na mimi, Rauhia alikuwa ni mjamzito. Kwa sasa mke wangu kajifungua, tumepata mapacha watatu. Wawili ni wa kike na mmoja ni wa kiume. Familia yangu ina furaha sana na huu ndio mwisho wa stori yangu na China girl wangu. Bye.